We, hakuna kifo imeuma watu kama kifo ya huyu mtoto. Yaani unatayarisha mtoto vizuri anaenda shuleni, then all of a sudden ati unaitiwa mtoto asubuhi ati akiwa maiti. Ati mtoto aliangukiwa na ukuta shule. Imagine unaosha mtoto, unamvalisha vizuri, unampea breakfast, alafu unampeleka shule vizuri, unaenda unamuacha na mwalimu. Alafu all of a sudden unapigiwa simu ati mtoto wako amekuwa maiti, aje sasa? Ati ameangukiwa na ukuta. Manze tuombee watoto, tuombee tu watoto. Like silaha yeyote itakayotumwa kinyume na cha watoto wetu kaweze kushindwa katika jina la Yesu. Hmm? I've seen a lot, a lot. Hata sio hizi shule za watoto wadogo, hata even high school. Mtoto ameenda ametumbukizia kwa choo, mara mtoto ameenda alikuwa amefukuziwa school fees, amepata ajali amekufa on the spot. Hmm? Mara mtoto amekuwa amefanyiwa tabia mbaya na watoto wengine, amekuwa na stress mpaka amekufa. I've seen a lot. Manze tuombee watoto wetu. Mtoto ukimwacha aende shule, before umwachilie, tuwaombee. Unajua watoto wengi, wale wengi ni wale wenye wanavuka mabarabara wakienda shuleni. Look at the way the barabara saa zingine zinakuanga busy, ma motorbike, magari. Kuna pahali pengine watoto wanapitia, kuna gari za moshi. Eh? Kuna saa zingine hata watoto wanaenda shule, watoto wa wanawake, unashtukia ati mtoto amefanyiwa tabia mbaya na ameuliwa. Eish, a lot, a lot. So wazazi wote, na usiombee watoto wako pekee, ombea mpaka wenye wanasoma na wao, ombea mpaka na walimu, ombea na mpaka hizi barabara, ombea na mpaka njia zenye watoto wako wanapitia, ombea na mpaka watoto wako kama wako boarding, hiyo kitanda wanalalia, huyo matron wao muombee, huyo security guard wao muombee. Usiombee mtoto wako peke yako please. Hmm? Ombea na hata ile chakula yenye mtoto wako anakula huko shuleni. Watoto wengine mtoto wako hujui ameenda kupatana na watoto wengine wa Illuminati, aingizwe kwa Illuminati. Lakini mtoto wako ukimweka kwa maombi, nothing will happen to her or him. So manze, my sincere condolences to the family and friends of aka kamtoto. Hakuna story imeniuma kama hii. Yaani nimeona huyo mamake akilia. Hmm? Yaani mtoto hey, hey. Nimeona mamake akilia haki nikasema sasa huyu. Yaani mpaka anashindwa na kusimama, kutembea. Hata sijui. Anyway, bye guys.